Ni Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Inazungumza juu ya tendo la Yesu la kwenda kumwita mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lawi au kwa jina jingine alikuwa anaitwa Mathayo. Huyu yeye kwa asili ya kabila lao walikuwa ni wahudumu wa hekaluni, yaani kabila la Walawi, kazi yao kupokea sadaka, kufanya huduma zote katika hekalu. Akaacha utumishi wa hekalu akaenda kufanya kazi za kutoza ushuru, yaani kwa lugha nyingine akaenda kufanya kazi za ofisi kama Tanzania za TRA. Yesu anamkuta akiwa forodhani, anamwambia neno moja tu, nifuate. Fundisho: tuna watu wengi ambao kwa asili Mwenyezi Mungu aliwaita wakatumike katika kazi yake, wafanye huduma katika hekalu lake, wahudumie patakatifu patakatifu, waweze kuwa wahudumu baada ya utumishi waweze kufika mbinguni. Wengi wamekataa, wapo katika kazi mbalimbali na hakuna furaha. Mathayo alikuwa na pesa, alikuwa anapata vyote, hakuwa na furaha. Aliposikia sauti moja tu ya Yesu, nifuate, aliacha kila kitu akamfuata Yesu. Na wengi hawana amani kwa sababu maisha ambayo wameendea si yale ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuwaitia. Na mwishoni kabisa atajikuta kwamba una deni kubwa sana. Deni hili kwamba nilikuwa na nafasi ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuweza kufanya maamuzi, sikufanya. Ukaenda kufanya kazi za watu wengine na kazi yako umeiacha. Tafakari sehemu uliopo. Je, upo katika kusudi la Mwenyezi Mungu alilokuitia hapa duniani? Mathayo anaacha vyote, anamfuata Yesu. Na Yesu baada ya hapo anafanya sherehe kubwa sana. Sherehe hii ambayo Yesu anaiendea ni ile ambayo Mathayo alisema, ninakuomba Yesu niagane na marafiki zangu ambayo tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Yesu akakubali kwenda katika familia ya huyu Mathayo ambaye alikuwa ametengwa na jamii ya taifa lake la wana wa Israeli. Anaenda kuungana na hawa watoza ushuru. Yesu hakuona shida katika kuweza kuungana na hawa ambao tayari walikuwa wametengwa na jamii. Amempata huyu Mathayo. Mambo mawili yanatokea hapo. Kundi la kwanza ambao walikuwa ni waandishi na Mafarisayo hawaingii katika ile sherehe kwa sababu hawa ni najisi, na baadaye wanaanza kumshutumu Yesu kupitia mitume wake kwamba kwa nini mwalimu wenu anaingia katika sherehe ya watu ambao ni wachafu. Kuna kundi fulani la watu ambao tunajihesabia haki sana kwamba sisi tu safi mbele za Mwenyezi Mungu na tunawadharau baadhi ya watu wengine. Tunajitoa sana sadaka katika swala zima la kusali kanisani, tunaonekana katika majitoleo mbalimbali, lakini ndani ya mioyo yetu tunawanenea mabaya watu. Yesu anasema kwamba anataka rehema, hataki sadaka. Uwe na moyo wa rehema kwa baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu aliwaumba hao watu kwa sura na mfano wake. Hata kama unaona wamepotea, waendee. Hatuwaendei huko katika upotevu wao tuweze kuwa nao, wajisikie kwamba na wao wanapendwa. Kila siku kuwanyoshea vidole kwamba wao ni wadhambi. Yesu anakataa. Wito wa Lawi utufanye tuweze kuwa na huruma kwa wale watu wote ambao wamepotea, ambao walipaswa kuweza kuwa upande wa Mwenyezi Mungu. Tukiwaendea kwa upendo na moyo wa huruma, watamrudia Mwenyezi Mungu na baadaye watakuja kufanya mambo makubwa sana kama Mathayo alivyofanya, ambaye amekuja kuandika Injili. Ndio Injili hii tunayoisoma. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.